E bwana, makubwa yameweza kufichuliwa na Mange Kimambi, mbea huyu wa taifa ama dada wa taifa ambaye ana details nyingi sana kuhusiana na mastaa. Sasa Vanny Boy bwana amesafiri kwenda kufanya biashara zake za kimziki huko nchini Marekani sasa hivi. Sasa inaonekana kumbe Vanny Boy anafanya mpango amfanyie Paula surprise akirudi huko nchini Marekani kimziki. Bwana, kitu hichi kimeweza kufichuliwa na Mange, lakini hata hivyo pia tumemwona Juma akizungumzia, nikimaanisha Lokole amezungumza kuhusiana na hii taarifa ambayo Rayvanny ameipanga ama Mange Kimambi naye ameweza kuizungumzia taarifa hii bwana. Imeonekana kama ina ukweli ndani yake kwa sababu Fahyma na Rayvanny bwana wamerudiana, lakini kama bado hawako sawa kama vile ilivyokuwa zamani. Sasa hivi inaonekana bado mapenzi yao Paula pamoja na Rayvanny bado yapo moto moto. Marioo pia alishawahi kufanya interview na kuona kama Paula bado ana mapenzi na Rayvanny. Miongoni mwa maswali aliyoweza kuulizwa alijibu kwamba Paula ndio mwanamke. Aliulizwa kwamba Paula huenda akawa ndio mwanamke wa ndoa. Marioo jibu wake alijibu kama kwa wasiwasi na ilionekana kama bado ana mashaka na Paula. Na ukiangalia Paula kwa Rayvanny hawezi kutoka. Wenyewe anakuambia Kiswahili hana cha kusema kwa sababu tayari walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu na Vanny Boy alishatumia gharama nyingi kwa Paula, hasa katika hata masomo kipindi kile Paula alivyokuwa akienda kusoma huko nchi za nje. Lakini sasa hivi bwana unaambiwa mambo kama amejirudi. Na Kajala ni msiri mkubwa sana, anayajua yote lakini anadai kama anaficha. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Mange amewavaa moja kwa moja Kajala pamoja na Paula kwa kudai kwamba familia yao wamekaa kummonea Marioo kwa sababu bora tu wamchane ukweli waendelee kuishi na maisha yao, lakini sio kuishi kwa Marioo na kuchukua maokoto.